Hali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea mkoani Kilimanjaro. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro limefanya operesheni ya ukaguzi wa magari wilaya ya Rombo na kufanikiwa kukamata madereva wawili wakiwa wamelewa pamoja na kuwafungia leseni madereva zaidi ya 20 kwa makosa mbalimbali ya kukiuka sheria za usalama barabarani. Operesheni hiyo ilienda sambamba na kuwapima ulevi madereva, imeendeshwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi ICP Nasoro Sisiwaya, ambapo pamoja na mambo mengine anasema.
Naitwa ACP Sisiwaya, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kilimanjaro. Leo tuko hapa wilaya ya Rombo, tumeendelea na operesheni zetu za kukamata makosa ya usalama barabarani, na hapa tumekamata magari mbalimbali yakiwa na makosa ya aina mbalimbali, lakini kubwa zaidi tumemkamata dereva ambaye yuko hapa mbele yako. Ameendesha gari hii akiwa ana kilevi cha hali ya juu. Amekutwa ana kilevi 955. Ukiangalia katika utaratibu wa kipimo chetu, kipimo cha alcohol test, kipimo cha mwisho kabisa ni 999. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo huyu bwana amekunywa pombe kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya usalama barabarani kifungu namba 28, leo hii namfungia leseni yake ya udereva kwa muda wa miezi 6. Kwa muda wa miezi 6 atakwenda kufanya kazi nyingine, hatatakiwa kuwa barabarani tena mpaka pale ambapo kifungo chake cha miezi 6 kitakwisha.
Na hapa madereva waliokamatwa kwa kosa la kuendesha magari wakiwa wamelewa, pamoja licha ya kukiri kufanya kosa hilo, wamekamatwa madereva wengine wenye tabia kama hiyo kuachana na tabia hiyo.
Hapana bro, ndo kama nilivyokuambia, nilikuwa na mambo yangu ya kifamilia. Sasa nimefika njia panda, nikasema ngoja nichukue kakivanti kangu kale kadogo, nikakaa kwenye gari. Na kwa upande wangu mimi nilikuwa sijajua kama pombe inaweza ikanichukua mpaka hiyo mida ambaye ya kuja kuwasha gari na kuondoka, kwa sababu ilikuwa hiyo mida nililopaki gari ilikuwa ni saa 8. Sawa, nimekuja kuwasha gari saa 11 ndo nafika mpaka hapa, askari wananipima, wananikuta niko na alcohol ya pombe.
Nilikuwa jana kwa sababu ya mvua, kwa hiyo niligusa jana usiku
Ulikuwa wilaya gani? Ulikuwa ndani ya Rombo, nje ya Rombo?
ndani ya Rombo, kusema kweli, siongee uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu jana nilishindwa kutoka porini, sasa nikaona bora, kwa sababu kulikuwa na baridi porini, nikasema ngoja nije.
Sasa unaendeshaje ukiwa huko kwenye hali mbaya namna hii?
Ni kweli hilo ni kosa nilifanya, sababu jana mvua ilinikuta porini, sema kweli, sitaki kuongea uongo. Na nilikuwa kwenye moram na mvua ilinikuta huko, nikalala huko huko, ndo nimekuja sasa hivi.
Acheni hiyo, tuwalinde wananchi wetu. Ajali zimekuwa nyingi, wakati mwingine zinasababishwa na uzembe wa namna hiyo.
Ni kweli nashukuru, maana kweli ni baridi ilinifanya nikawa porini, maana nilikuwa kwenye mlima wa Moram na baridi ndio ilinikuta huko. Sio kama nilifanya kwa makusudi. Na hakuna hata siku moja nilikamatwa na ulevi, hata siku na moja. Hata moshi magari huwa naendesha nazunguka, lakini sijawahi hata siku moja kukamatwa na ulevi. Ni jana baada ya mvua kunikuta kule, nikaona kama mimi nakafika na baridi inanipiga. Ndio nimerudi sasa hivi kutoka jana saa 9 mvua ilinikuta porini.
Ulichokifanya wewe kwako wewe unaona ni sahihi, na nini wito wako kwa wengine?
Sio sahihi. Sio sahihi, kwa sababu nilikifanya kutokana na kwamba ni baridi ilinipiga kule. Kweli nilikuwa sina jinsi yoyote, hata chakula yenyewe kule ilikuwa hakuna chakula, ikawa imetokea ile, nikasema ngoja niweke tu kwa sababu ya kuzuia baridi kule. Na nilikuwa na t-shirt hii nyepesi tu, nilikuwa sina chochote.
Kauli ya serikali ya wilaya hiyo juu ya vitendo vya madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, huku ICP Sisiwaya anatoa onyo kwa madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Kwa maeneo haya, hasa eneo hili la wilaya ya Rombo, makosa makubwa ni ya ulevi. Madereva wanakunywa pombe, kwa hiyo wanaendesha kwa mwendo kasi na kwa mwendo hatarishi. Ni mara chache sana makosa madogo madogo huwa yanajitokeza, lakini kubwa la ulevi. Na niwaambie sasa madereva kwamba sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, na tutakapokukamata hapo hapo tunakufungia leseni yako. Wewe kama umeamua kunywa pombe, wewe kunywa pombe, nenda kufanya kazi zingine. Kuna kazi ambazo unaweza ukafanya ukiwa umelewa na uwezi kuhatarisha maisha ya watu wengine.
Lakini unapoendesha gari ukiwa umelewa, maana yake unahatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo niwaonye madereva wote katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Tutaendelea kuwa wakali kwa madereva wazembe ambao wanakiuka sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Mimi nawapongeza trafiki kwa kumfungia miezi 6. Huyu itakiwa kunyang'anywa kabisa leseni. Nawapongeza sana trafiki kwa kazi nzuri na jeshi la polisi. Hii ndio kazi tunayohitaji. Barua ni hii hapa. Huyu bwana amekamatwa, kazidisha kinywaji, na sisi tunasema amefungiwa leseni yake miezi 6. Na hii ni chanzo. Na wengine wakifanya hivyo, na wenyewe itakuwa kazi ni hiyo hiyo.
Na baadhi ya wananchi nao walishiriki katika kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na madereva wanaotumia pombe wakati wa kuendesha gari barabarani.
Majina anaitwa Festo Patrick Kawishe. Mimi napendelea hiyo hoja kwa matrafiki walivyofanya wakamsimamisha huyu kijana, kwa sababu hao ndio wanasababisha ajali. Wanasema vijana wa pikipiki wanaendesha rafu, kumbe ni walevi wanananili, unajikuta umejigongesha pale.
Kwa majina naitwa Esther Wilson Kitomari, naishi wilaya ya Rombo Mengwe. Dereva huyu alivyokuja na gari lake akawa amelewa, alafu anahatarisha maisha yetu sisi wananchi wa eneo ile. Kiukweli dereva huyu anatakiwa afukuzwe kabisa kazi, maana anahatarisha maisha yetu sisi. Bora ange huko huko aliponywea ndo angesababisha mambo kama haya, lakini kwetu huku wilaya ya Rombo hatunywi pombe. Anakuja kutusababishia sisi matatizo. Nawapongeza sana matrafiki wilaya ya Rombo kwa kutulinda sisi wananchi na kutudhihirishia usalama wetu kwa kumkamata dereva huyu akiwa amelewa.
Mimi ni Esther Mamkwe na hii ni Gift Online TV.